Kufanana. Ni nani alituambia mafanikio yana mlango mmoja tu? Kwa nini tunasoma miaka yote? Ili tusubiri kuitwa, kusubiri meza, kusubiri kiti au kusubiri jina liitwe. Je, maisha huanza baada ya kuajiriwa?
Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea. Weka digili pembeni, jiajili, tafuta mali. Digili isiyoongea, digili isiyoongea.
Degree yangu hii ipo siku itanipa maisha. Siku nikiitwa kazini nitaketi katika kiti kinachozunguka. Wataniita boss kwa heshima zote. Itakuwa ni mwendo wa kusaini nyaraka mbalimbali. Hiyo siku itafika na ipo karibu tu. Hii degree itanipa maisha siku moja. Nitaingia kazini nikiwa na gari langu, gari lenye harufu ya mafanikio. Nyumbani hawatalala njaa tena. Nikiajiriwa shida zote nitazikomesha. Hatutakuwa tuna shida tena. Itakuwa ni mwanga mpya na historia mpya inaandikwa.
Joel, kama kawaida yako kuangalia cheti.
Shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kijana,
No.
hiki cheti nikwambie ni karatasi tu. Sijawahi ona karatasi na muokoa mtu aliyekaa. Ukikaa nyumbani, nenda mjini katafute kazi. Acha kunaangalia hili karatasi, halitakuhurumia. Tembea.
Sawa sawa bibi.
Sikiliza simu.
Halo?
Halo,
Naam, habari?
nzuri. Naongea na Joel Sabobo.
Naam, ndo mimi.
Napiga simu kutoka Vision Group.
Naam.
Hongera, tumekuchagua kufanya interview Jumatatu saa 2 asubuhi.
Sawa, nashukuru, asante sana.
Aya, asante.
Ah, sawa, nashukuru.
Aya.
Ah. Asante Mungu. Bibi.
Be.
Siku ya leo naona kama vile neema sana katika nyumba yetu. Bibi, unaona karatasi yangu hapo?
Be. Naijua.
Sasa hatimaye inaenda kunipa ajira. Nimepigiwa simu ya interview. Jumatatu nahitajika kwa ajili ya interview saa 2:30 asubuhi.
Hongera.
Usijue kwamba nilikuwa nimekaa hapa nyumbani muda wote tu, nikiamka niko tu hapa naiangalia, hatimaye sasa imeenda kunipa ajira. Ndio maana nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu. Na mimi na imani lazima tu ajira yangu ije, kwa sababu nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu. Ndio maana nilikuwa nikiamka tunakaa. Kila siku ananiambia sijui nini sijui nini, mimi nikiamka tunakaa kwa sababu najua itanifuata yenyewe tu. Hatimaye sasa imekuja.
Nakutakia kila la heri mjukuu wangu.
Nashukuru. Mimi nashangaa vijana wengi tumesoma nao wana degree zao, eti wananiambia tuende tukauze matunda sijui mara sijui kahawa nini. Msomi mimi mwenye degree zangu niende nikauze sijui matunda huko? Siwezi kabisa.
Kweli.
Nimekaa, hatimaye sasa ajira imenifuata yenyewe.
Hongera. Lete mkono nikubariki.
Nashukuru.
Mungu akasimame na wewe.
Amina.
Mungu akakusimamie.
Amina.
Akakuonekanie mwanangu ushinde.
Amina.
Lakini Joel, hata usipochaguliwa, ukirudi nyumbani, tembea utafute kazi.
Na Bibi naye. Mimi na imani kesho lazima nichaguliwe bibi.
Sawa.
Na hii nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu, sasa hatimaye naenda kuwa bosi kabisa, yani shida zote za hapa nyumbani basi naenda kuzimaliza. Sijui maswala nini, sijui mwanangu, sijui nini. Si unajua tena bibi, sijui viugolo nini, kakiberiti nini. Ah, kazi ndogo sana hiyo. Usijali bibi yangu.
Sawa.
Sasa wewe nikaandae kwa ajili ya kesho.
Haya.
Naenda kunyosha nyosha na nguo.
Hamna shida, hamna shida.
Ile suti yangu nyosha fresh.
Mwanangu, nakutakia kila la heri, nenda.
Amina. Bibi, Kila kitu kwa fresh.
Asante Mungu.
Usiwaze. Haya, haya.
Tafuta mali. Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea, sijui itaongea lini. Weka digili pembeni, jiajili fanya
Jamani, habari zenu? Kwema jamani, jamani.
Kwema kwema.
Jamani, kwema?
Kwema.
Nilipokuwa darasani sikujua kama nje kuna uwanja wa vita. Nimekaa siku nyingi naisubiri ajira yangu, na leo kwa interview hii kitaeleweka. Najua uwezo wangu ni mkubwa, nitashinda, sioni wa kunishinda hapa. Vyeti vyangu vyenyewe vinajieleza.
Habari za mchana.
Salama.
Poleni sana kwa kusubiri.
Asante.
Ni matumaini yangu kwamba wote mmekuja kwa ajili ya interview. Okay. Na pia ni matumaini yangu ya kwamba kwenye bahasha zenu hizo mmebeba CV zenu, resumes pamoja na barua za kuombea kazi.
Ndio, kila kitu ya
Okay. Nilikuwa naomba muweze kukusanya hizo barua zenu, tutazipitia then tutawapigia simu baadaye.
Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea. Weka digili pembeni, jiajili tafuta mali. Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea, sijui lini itaongea. Weka digiri pembeni, jiajili tafuta mali.
We Joel. Joel. Ha. Ndo kusema uoni au?
Hivi ni wewe? Ngoja nikusogee kwanza karibu. Ni wewe au unaota?
Ndo mimi.
Za siku.
Wapi?
Shwari za kwako.
Poa.
Za upotevu.
Nzuri.
Uko mjini.
Nipo karibu tukae.
Shukrani sana. Bwana tena bora hata hapo ulikuwa umenisaidia kwa sababu nimechoka. Vipi yani nawe hapa vipi tena?
Hapa ndo kijiweni kwangu.
Ah, Anita. Uko hapa. Ila Anita. Tena degree yako yote kabisa unakuja kuuza matunda hapa kweli? Maana unakuja kuuza ndizi, degree umeweka kwenye ndizi, sijui parachichi, machungwa kweli?
Niliamua kuipaki pembeni. Nikaona nitoke nipambane.
Hata kama sio hivyo. Unaiuzisha parachichi?
Ndo hivyo. Kwani wewe uliajiriwa wapi?
Mimi bado sijaajiriwa lakini nasubiria ajira. Kuna sehemu nishafanya interview. Kwa hiyo nasubiria muda wowote ule. Mimi naenda kuwa boss kabisa yani.
Ni hapa hapa au?
Hapa hapa mjini. Na tena sasa, unajua ile ofisi yenyewe donge lake nikija kupata donge nono mno kweli. Nitakachokifanya mshahara wangu ule wa kwanza kabisa, naenda kutoa posa kwa mchumba wangu Neema. Si unamjua?
Neema huyu huyu au kuna Neema mwingine?
Kuna Neema gani tena mwingine tuliosoma naye? Hata nyinyi mlikuwa mnajua kabisa yule mimi na yeye tulikuwa ni hivi. Nachokula mimi ndo anakula yeye.
Mbona ameshachumbiwa?
Neema amechumbiwa?
Ndiyo, amechumbiwa. Na mwezi ujao ni ndoa yake.
Mbona mimi hizo taarifa sina na wiki iliyopita tumeweza kuongea naye.
Labda alikuficha tu, ila amechumbiwa na mfanyabiashara mkubwa tu hapa na ana mimba ya miezi 3.
Ana mimba?
Okay, sawa. Si wewe usiupogo hapa hapa.
Mimi niko hapa.
Basi sawa, nitakuwa napita kusalimia. Ngoja niwahi nyumbani kwa sababu toka asubuhi nimetoka nyumbani.
Karibu.
Asante, bye.
Haya.
Hata yule niliyempenda wala asingeniacha, lakini sio mbaya, na chuma sasa nilichokipanda.
Kwenye kila barua anakuwa na matumaini. Kila neno analoandika ni ombi la kesho iliyo bora. Anapanga sentensi za maombi ya kazi kama anayejaribu kupanga hatima yake kwa kalamu. Anatuma, anasubiri, akiamini upande wa pili kuna mlango utafunguka.
Kaka, habari?
Salama.
Salama tu za kwako.
Njema. Mbona gonga gonga sana geti? Hujaona kengele?
Ah, samahani sikuiona.
Shida?
Asante kaka, niko hapo kwa ajili ya nimeleta barua yangu kwa ajili ya maombi ya kazi.
Maombi ya kazi?
Ndio.
Sawa, imefika. Utapigiwa simu.
Na vipi kuhusu interview kaka?
Nimesema utapigiwa simu. Unaweza ukaenda.
Na siku zinazidi kupita zikiwa zimefungwa kwenye neno moja tu, kusubiri ajira yangu.
Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea, sijui itaongea lini. Weka digili pembeni, jiajili, fanya kazi, tafuta mali. Joeli, mimi najiona mbali, hata kuwa na kampuni ili ni waajiri wale wenye digili waliozitundika ukutani.
Ah, wow.
Mimi
Haya ndo matunda ya kusoma na haya ndo matunda ya degree. Nilisoma kwa sababu nije nipate ajira kama hii, na hii ndio kazi ya ndoto yangu.
Ndio. Kati ya mabosi wote waliopita, Misalaba Company lazima ifike mbali.
Bosi unaupiga mwingi.
Una anachapa kazi. Eti madamu eti.
Subirini kidogo. Hello.
Joel, Joel, Joel! Jamani, utaota hadi lini wewe? We kila siku ni kulala mpaka saa 5 kweli eh? Joel, marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umeamkaje?
Salamu.
Utaota mpaka lini mwanangu? Ndoto ni ramani tu, sio safari. Ukitaka kivuli cha mti, panda mbegu. Ukisubiri kivuli cha mti wa watu, jua litakuchoma. Naomba unisikilize Joel.
Kusikiza bibi.
Ajira si mvua inayonyesha bila mawingu. Umesikia? Tengeneza mawingu yako. Amka sasa ukajishughulishe, na huo ndio utakuwa mwanzo wako wa kupata kazi ya ndoto yako. Ukilala ndani bila kutafuta kazi, huwezi kupata fursa. Mi natoka Joel, taonana mchana.
digili isiyoongea,
Nini?
Nguvu.
Nini?
Nguvu.
Hii kazi mdogo wangu. Usogee hivi. Hii kazi inatumia nguvu, inahitaji nguvu. Wewe ulikuwa chuo ulikuwa unatumia kalamu. Hii inahitaji nguvu. Unaposhika hapa hivi inakupa nini? Unatakiwa utumie nguvu. Umeelewa?
Sawa sawa.
Huu mkono unatakiwa utumie nini?
Nguvu.
Kwa hiyo unatakiwa kufanyaje?
Mimi nguvu.
Hili ni darasa la mtaa. Sasa shuleni kwa mkono unatumia kalamu, hapa ni nguvu. Umeelewa? Unanielewa kinachokifanya? Haya, fanya hivyo sasa.
Ndio nakuelewa.
Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea. Weka digili pembeni, jiajili tafuta mali.
Sogea hapa, futi ngapi?
62.
Sasa una nchi ngapi?
60.
60. Wewe unanielewa sasa. Sasa unapokuwa unachukua vipimo unachukua hapo, kwa mfano kama hapa futi moja ni hapa. Unaona?
Digili isiyoongea, sijui lini itaongea. Weka digiri pembeni, jiajili tafuta mali. Sikujua kumbe bwana, kujiajili kuna faida. Nimepanda mbegu njema, sasa matunda na ya chuma. Sikujua mapema, ningepanda toka muda, ningekuwa nishajaza, ningekula na kusaza. Hata yule niliyempenda wala asingeniacha.
Sister.
Niambie fundi Joel.
Safi vipi?
Upo?
Nipo karibu tu.
Salama, naona mnapambana.
Kwa maana taratibu taratibu hapa, unaelewa tena.
Kabisa.
Yeah.
Haya. Vipi mzigo wangu?
Kazi yako? Kazi yako bana imekamilika kwa 89%.
Kabisa.
Kabisa yani.
Usinidanganye wewe.
Mimi nisha kudanganya tena. Kabisa.
Usiniangushe.
Siwezi kuangusha, mwenyewe unanielewa.
Hey. Kabisa.
Kabisa. Naomba mseme.
Haya, tuachane na yote, mimi nimekuja kumalizia mzigo wako.
Utakuwa umenisave pakubwa sana sasa. Kabisa yani.
Au ulikuwa na madeni ndugu yangu?
Unajua tena ndo yani ndo kama pesa yangu ya kwanza sasa hiyo.
Haya, twende ukanionyeshe nione kazi yako.
Hii hapa. Ndio hiyo. Kama jinsi unavyoiona hii hapa. Yaani hapo imekamilika 89%. Bado asilimia chache tu nimalize.
Umejitahidi. Kazi nzuri lakini.
Hata matirio yake nimekuwekea. Kwa hiyo matirio mazito sana.
Haka kamsumari haka kanawe.
Ameswali, ndio maana nikakwambia kwamba imekamilika 89%.
Joeli.
Bado asilimia chache sana.
Sasa fundi Joel, mimi ngoja nikuache na kazi mdogo wangu ili nikumalizie mzigo wako.
Naam. Naam. Hapa tuandaa kwanza mikono.
Ili nipate kuondoka.
Tunaweka na mate kabisa.
Ili nizitoe kabisa, ukiziona kabisa hizi moja moja. Sio kasema sister huyu. Tunakuja mimi nitampa mtu namba, atakuja basi atachukua mzigo.
Haina shida.
Nikuache na kazi bwana, mimi ngoja niende kwenye majukumu mengine.
Haina shida. Sana, najua unamwahi shemeji.
Wapi?
Sister.
Haya.
Haya.
Sikujua kumbe bwana, kujiajili kuna faida. Nimepanda mbegu njema, sasa matunda na ya chuma. Sikujua mapema, ningepanda toka muda, ningekuwa nishaja.
Kuna kizazi kimefundishwa kusubiri hadi kikasahau kuanza. Vyeti vimekuwa tiketi ya matumaini, lakini si dhamana ya maisha. Ajira si haki, ni nafasi, na nafasi hazitoshi kwa wote wanaosubiri. Lakini kazi zipo mikononi mwa yule anayethubutu kuanza. Usomi si kukaa ofisini tu, ni uwezo wa kuunda thamani popote ulipo. Kama mlango wako haukufunguliwa, jifunze kuchonga mlango wako wa kutokea.
Digili isiyoongea, digili isiyoongea, digili isiyoongea. Sijui itaongea lini, weka digili pembeni, jiajili fanya kazi.
Tafuta mali,